Sema ukweli.
Ukweli gani Frank? Unataka aseme ukweli gani? Ah, nishakuelewa. Wewe unachotaka kukifanya hapa ni kuleta ugomvi wangu mimi na wewe hapa. Sasa endelea. Nitamwambia baba kila kitu Frank.
Nini kinaendelea?
Baba, kuwa makini. Huyu Anna huyo hajielewi kabisa. Na huyu Davis ndo anayemponza. Hawa wawili wana mahusiano na wanalishana maujinga.
Frank, this is not right. Na hichi unachokifanya hapa ni kuambia ukweli. Hii sio busara. No, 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 no. Isitoshe, unachotaka kukifanya hapa mbele ya profesa, huu ni ukosefu wa nidhamu. Alafu profesa anaumwa, unataka jisikiaje Frank?
Nyamaza Davis. Huna mamlaka ya kuongea chochote humu ndani.
Nyamaza Frank. Tena ukae kimya wewe mtu mwenye roho mbaya kama nini. Alafu una matamaa ya ajabu ajabu. Yaani una bahati. Siwezi kuongea mengi mbele ya baba. La sivyo Frank.
Ongea Anna.
Nitamkosea baba.
Ongea, unachoogopa ni nini? Unajua jinsi gani nitakumbua, si ndio?
Hey, show a little respect here. Anna, Frank, what is going on here?
Mwambie. Mwambie kinachotugombanisha mpaka unaleta chuki kwa kijana watu Davis.
Usitupigie magoti ya kinafiki hapa. Nyanyuka haraka sana. Kama ulivyoingia na ndo utakavyotoka. Geuza ngwalangwala zako, toka hapa.